Promover TV, a home of testimonies.
Asanteni. Kabla sijaendelea, nilikuwa na kitu kidogo nahitaji leo tuweze kuongea. Katika kurudi nyumbani hiyo saa 7 kama na nusu mpaka nafika nyumbani kwangu imenichukua almost kama saa 9 nimeingia nyumbani. Ikabidi nijiandae, niombe, niweze kujipumzisha. Ilipofika saa 3 asubuhi nikawa nimepigiwa simu za kazi. Ikabidi nianze kusikiliza kesi kwenye simu, sikuweza kwenda kazini. Baada ya kusikiliza ikafika kwenye saa 5 kama na robo, nikawa nimemaliza, nikajiandaa. Baada ya hapo nikaingia kwenye maombi. Wakati niko kwenye maombi, kuna kitu ambacho sasa ndicho nataka niwashirikishe kanisa kama kanisa. Niliona kitu hiki. Kanisani kuna watu ambao wanadondoka mapepo. Mungu anawaambia hivi, mna milango ambayo mmeiweka ndiyo inayowasababishia kudondoka mapepo. Milango hiyo aliongea mchungaji, na nakumbuka na jana alikuja kaka akawa ameweza kuongea kitu hapa, lakini tuliona kama ni kitu cha kawaida. Tunasuka rasta. Mungu anasemaje katika hiyo? Wanawake wenzangu, tunatakiwa tuweje tukiwa kanisani? Tunatakiwa tufunge viremba. Tunatakiwa tufunge viremba tunapoabudu. Wako wapi wanawake waombolezaji? Mungu anawauliza, mpo wapi wanawake waombolezaji? Tunakuja na vichwa wazi, tumesuka rasta, tumeweka nywele dawa. Yamkiniki mngeona ambacho nilikiona, mngejua ni kwa nini naongea kitu hiki. Katekela ametumwa kuja kuelimisha ulimwengu. Injili yake ni ya wokovu. Injili yake si injili ya kusikia, tunasikia shuhuda tunazifurahia, tukiondoka pale alisema hivi. Maana yake anavyozunguka unatakiwa kubadilika. Mwana wa Mungu toka siku ya kwanza amekuja Katekela hapa, wewe umebadilika kiasi gani? Umechukua nafasi ipi ya kubadilika? Unavyokuja unasema, kuna wengine unaweza kusema mimi sidondoki mapepo, lakini naomba nikuulize, hudondoki mapepo? Naomba uniambie ni muda gani unasali? Unapata nguvu wapi ya kusali? Hayo ni mapepo, sio lazima udondoke mbele. Unatamani kuomba lakini roho ya kuomba inaondoka. Hilo ni pepo. Kwa nini linakufanya hivyo? Una mlango uliouacha wazi ambao yeye anautumia kuingia. Mungu anatuambia tubadilike. Na mlango huo, fikiria, unaweka nywele dawa, unajua ile dawa imetoka wapi? Unatumia mimba za watoto wadogo, unaweka kichwani mwako. Mungu hataki tubadilike. Tunaambiwa tubadilike. Hapendi kitu hicho. Unatakiwa jiulize, kwa nini unatamani kusali lakini unashindwa kusali? Unavyolala inafika usiku unaamshwa au uamshwi, unaanza kulishwa ndotoni. Kwa nini unalishwa? Na hujue hata kulishwa kwako, usije ukaamka asubuhi ukasema nimelishwa tu, kwa hiyo sio kitu. Yule Christina wa ndani ndiyo mwenye hukumu na ndio anayepokea hayo unayokula. Unazoofishwa kiroho, unashindwa kuamka kusali kwa sababu kuna mlango, na shetani anatumia mlango huo katika mtindo huu. Anavyokuja kwenye nyumba yako, hata kama malaika wamezunguka, hati ya mashtaka ya shetani inasimama, tunaingia kuchukua vitu vyetu.
Una vitu vingapi vya shetani ndani mwako? Unapaka wanja, unaweka makeup, unaona huko vizuri. Watumishi wa Mungu, tunatakiwa kubadilika sana. Unaweza ukaona unamtumikia Mungu, kumbe unamtumikia shetani. Sio kitu kidogo. Mimi niliongea hapa, unasikia kama story, nikamchukua yule mtoto, nikafanya hivi, unaona kama ni kitu ambacho ni chepesi. Hapana, mtumishi wa Mungu, kuna majaribu sana. Jiulize, Mungu amesema hivi, la kwanza, njoo tusemezane. Mungu akusema mtume, nabii, mwinjilisti, mwalimu, njoo nisemezane na nyinyi mkawaambie wale. Kuna vitu vingine Mungu anataka kuongea na wewe direct. Je, umechukua muda upi wa kukaa na Mwenyezi Mungu kuweza kuongea naye? Mangapi unatakiwa umuulize Mwenyezi Mungu direct, lakini hutaki kuuliza. Niulize kitu. Sasa hivi tupo kwenye semina. Wangapi wanaamka saa 8 za usiku, saa 7 za usiku kuomba, kuombea hii semina? Mnadhani humu mawakala hawapo? Mnadhani mpo watakatifu peke yenu? Jamani, tubadilike. Mungu hapendi. Tubadilike kuanzia sisi na vizazi vyetu, kwa sababu huo ni moja ya ukatili na unyanyasaji wa kijinsia. Tunawanyanyasa watumishi wa Mungu, wanahangaika sana kuomba kwa ajili yetu, wanapewa jumbe kwa ajili yetu, lakini hatutaki kuzifata. Kwa nini tusizifate? Kinachokusababisha wewe ufanye hayo ni nini? Wakati wote hitaji letu ni sisi kufika mbinguni. Kinachotakiwa tufate maelekezo ya watumishi wetu ili wote tuweze kwenda mbinguni. Sawa jamani? Asanteni kwa kunisikiliza. Kwa hiyo naomba niendelee kidogo. Nitaongelea leo swala la ulawiti tu. Kulawiti ni kitendo cha kumuingizia mtu yoyote uume kinyume na maumbile, awe mwanamke awe mwanamume. Kwenye kesi zetu tunakumbana na kesi nyingi za ukatili huu wa kulawiti. Niliwahi kupata kesi moja ya mtoto amelawitiwa. Baada ya kuja pale ni baba yake mzazi ndo kamlawiti. Baadaye tumeenda mwisho tukaweza kumfunga yule mzazi. Amemaliza kule, amesoma mpaka digrii ya kwanza. Digrii ya pili amekuja kusoma Sweden. Bado alienda akakumbana na mambo hayo. Amemaliza, amekuwa mtu mzima, anatamani kuacha. Hile ni roho, hile ni spirit. Huwezi ukasema, kwa sababu anakwambia wadudu wananyevua. Kidaktari unasema amekatwa marinda. Kwa hiyo anavyoacha siku ya kwanza kuingiliwa, ya pili, ya tatu, yale marinda yanarudi, kwa hiyo yanawasha, ndio yeye anasema wadudu wananyevua. Lakini yeye anakwambia anasikia kabisa mdudu kama konokono anatembea. Hiyo ni nini? Si spirit hiyo, ni roho imemuingia. Lakini je, angedhibitiwa mapema, hiyo roho ingeingia? Isingeingia. Na yule basha hali kadhalika anakwambia yeye alianzishiwa ubasha na baba yake mdogo. Ndio maana sasa hivi jeshi la polisi aturuhusu mtoto wa kiume kulala na mtoto wa kiume mwenzie, mtoto wa kike kulala na mtoto wa kike mwenzie. Kwa sababu mimi ninafanya kazi sana na hawa watu, nimekuwa kimbilio lao sana, wananitafuta sana. Mwingine anafikia kwa mtoto wa kike, anafikia hatua anakwambia natamani kuolewa. Amesoma, amepata ma PhD, anatamani kuolewa, lakini akipata mchumba leo, wiki ijayo hamtaki, anatafuta mwanamke mwenzie ili aweze kumsaga. Unamuuliza ilikuwaje ukafanya kitendo hicho, anakwambia ni mama yangu mdogo alinianzishia. Kama huyo mmoja, siku hiyo mama yake ameenda kulala nyumbani, akamwambia unataka kuwa mkubwa kama mimi? Akamwambia ndiyo. Akamwambia wote tumepitia hivi. Akachukua vidole vyake kaanza kumsaga. Baada ya pale akamwambia kuanzia leo usikubali kuwa karibu na mwanamume yoyote yule atakaye kuita, kataa. Tafuta wanawake na wewe wafanyie hivi. Yule mtoto yuko darasa la 5, amekuwa katika minajiri hiyo.
Mwisho amekuwa mtu mzima, anagundua kumbe hata wazazi wake hawakufanyiwa hivyo. Kanitafuta, afande, natamani kuacha, nifanyeje? Yule binti analia kama mtoto, akipata mchumba anamwacha. Ni ile low spirit imeingia. Je, msipokuwa karibu na wachungaji? Je, usipokuwa karibu na watoto wako? Kwa ni vitu vya kuombea. Niwaulize kanisa kama kanisa, masuala ya ushoga yameshamiri, masuala ya usagaji yameshamiri. Je, unawaombea hao watu? Unatenga muda kuomba kwa ajili ya hao watu? Jamani, naomba niongee kitu hiki kimoja. Ukombozi ni vita, sio kama tunavyofikiria. Sio utafika tu umesali madhabahuni Jumapili, mchungaji ameweka ratiba, labda Jumapili, sijui Jumanne, sijui Jumangapi, umekuja hizo zimetosha. Hazitoshi. Ukombozi ni vita. Ni pande mbili, falme mbili zinavutana. Na ndio maana unaweza ukasema mimi leo ngoja nikeshe na kuomba. Unaomba na kuomba, baada ya kumaliza kuomba umepata dakika 2 ya kulala, ndio siku unayozini usingizini kupita kiasi. Inatoka wapi hiyo? Tulishawahi kujiuliza. Na unavozini usingizini, unadhani pale imetokea umekufa unaenda mbinguni? Unaenda motoni. Kwa ni lazima utenge muda wa kusali inavyotakiwa. Anavyokuja mchungaji sehemu kama hizi, tumtumie. Na tumtumie haswa kwa ukombozi wa roho yako, sio kwa ajili ya kusikiliza shuhuda tu na kusema pale aliongea hiki na hiki ukaacha. Hapana, mtumie zaidi kwa ajili ya kusikiliza, kwa ajili ya ukombozi wa roho yako. Baada ya pale wale vijana, mimi baada ya kuwasikiliza na nikaona hawa hata nikiwafunga ni kazi bure, kwa sababu ni kweli wametoka kufanya. Hata ukiwapima pale kila kitu PF3 inajazwa iko vizuri, hamna shida. Kwa hiyo ikienda mahakamani hakimu anachukua tu miaka, lakini inakuwa nimemsaidia, sijamsaidia. Huyu mwingine anakwambia ninaomba mke wangu asijue kama iko hivyo, na mke amekuja, mume kakamatwa polisi, watoto wamerundikana pale. Nikamuuliza tu swali la uchokozi, ina maana kama watoto wako wangejua wewe uko hivi, unadhani wangefanyaje? Aliniambia kitu kimoja, watoto wangu wasingejua mpaka siku ningeingia kaburini, ndio nimewaambia mabasha wangu waje waseme. Unadhani huyo mtu kajizatiti kiasi gani? Kuna vitu vingi vinavyoendelea kwa watoto wetu, na yule mtu alitufanikishia tukaweza kujua shule tatu walizoenda kuingiza mapandikizi hayo, shule za primary. Wameenda na wanahela, ni watu wenye hela zao. Wameenda wanaangalia watoto wajanja, wanachukua 5,000 wanampa, wanamwambia mchukue mwenzio mpeleke chooni kamfanyie hivi, mlete. Akiletwa yule naye anapewa 5,000, naye anaambiwa atafute mwingine. Kwa hiyo kakawa kamtindo. Tuliweza kukamata shule tatu. Tunashukuru Enjoy iliokuwa ina support iliweza kufungwa. Lakini ni watoto wangapi wameharibika? Mtoto wako huo unamkagua, yamkiniki na yeye ni mmoja katika wale. Na huwa ni siri kubwa sana ya vitu hivi, masuala ya kulawiti. Yule baba, kuna siku tumeitwa sisi kwenye kikao, sikujua ni kikao cha nini, kimeandikwa tu key population. Sasa key population maana yake ni makundi maalum. Kajua makundi maalum ni walemavu, vijana, watoto, kwa hiyo ni kikao cha hivyo. Tumeenda kwenye kile kikao, unashangaa mtu anajitambulisha fulani fulani Msengewani, fulani fulani Msenge tu, fulani fulani sijui Mchicha Mwiba umefanyaje, sijui fulani fulani hivyo. He, ikabidi tushtuke. Maafisa ambao tulikuwa mule. Baadaye wanaanza sasa, tumewaita tunataka mtutambue. Kwa sababu nyinyi hamtaki kututambua, tunataka sisi tutumie vilainishi kwa sababu wateja wetu ni waume zenu, wateja wetu ni wake zenu. Fikiria vitu kama hivyo. Lakini mwisho wa siku maafisa walishindwa kuvumilia, waliondoka. Mimi nilikaa. Yule baba nilimfuata nikamwambia, wewe nakuona uko vizuri, amepaki renji nje, leo unafanya vitu kama hivi, ikoje? Na amesoma, yuko vizuri. Ananiambia huu ni mkakati ambao tumepeleka mpaka mashuleni. Na kwangu mimi nina watoto 7 na hamna anayejua. Na yule baba ukimwangalia hana tofauti na baba mwingine yoyote.
Yaani alinifanya akili iende kwa mme wangu. Nikamwambia baba, nikasema kama huyu yuko hivi, mme wangu je? Ana usalama kiasi gani? Mnaweza mkacheka, lakini ni vitu mnaishi na waume ambao ni bila kujua. Mnaishi na wake ambao ni wasagaji. Hiyo spirit itatoka vipi? Ni lazima tuingie kuomba na kufunga, sio vitu vya mchezo. Asante, asante.
Hebu tuchukue dakika moja tuyatafakari haya vizuri. Bwana asifiwe. Yako katikati ya jamii. Baba mchungaji, anachokiongea Christina ni siku chache tu tukiwa na Jacktan Msafiri, tumemaliza mkutano Arusha pale Sombetini, barabara ng'ombe ya pili. Nikapigiwa simu mimi, simu kutoka Dar es Salaam hapa. Ile simu ikaniunganisha kwamba nikahubiri sasa mtandaoni, maana natajirika. Nikajiuliza natajirikaje mimi Katekela? Nikaambiwa dakika chache tutakuunganisha na mkurugenzi wetu mkuu yuko Canada, mwingine yuko Amerika. Na kweli nina marafiki wengi Amerika, Canada, Australia na sehemu nyingine. Nikaona namba ya kodi, mara nyingi kodi ya Canada na Amerika zinafanana. Ikapiga hiyo simu, lakini ilivyopiga niliona mwito wake ni tofauti, maana imeandikwa SIM communication. Nikajiuliza hii communication gani? Nilivyopokea ile simu, yule bwana ameongea Kiswahili rijali kabisa cha Tanzania, ila akasema ni mkurugenzi wa kasino. Nikasema kasino ni nini? Mimi najua kasino ni vitendo vya ushoga. Nikamuuliza, unanijua mimi? Akasema wewe ni mchungaji Katekela. Nikasema haha. Ehe. Akasema naomba, tumekaa kikao cha Umoja wa Mataifa na maaskofu wangu, akawataja maaskofu 8 wa hapa Tanzania hapa. Wengine nikikuambia utasema na furahi. Akaniambia wamepiga kura, tumeona wewe ndo tukuchague kwa sababu kwanza ni mwanaume kamili na una uwezo wa kutusaidia, una nyota kali, tukupe ukurugenzi wa Afrika Mashariki utusaidie kutuzalishia hiki chama kieleweke kwa wachungaji. Nikamwambia chama gani, mbona unanifumba? Akasema, akaongea kwa kifupi, sijui Arabi nini nini, sijui ma herufi herufi. Akaniambia ingia Google, download neno Arabiti sijui nini nini. Nilipo kidownload nikakuta ni bendera kama upinde wa mvua. Niliposhusha chini na peruzi nikashangaa ni mwanaume kavaa suti, mwanaume mwenzake kavaa shera. Nikaona huyu bwana amenidharau. Akanipigia akasema, Afrika Mashariki tumekuchagua wewe uwe mwenyekiti. Nikajiuliza, hivi naota ndoto au ni live? Nikamwambia kwa hasira, jamani muwe na huruma basi. Mimi nimetoka huko mikononi mwa haya, nimeamua kuokoka, we unanirudisha? Akasema tunajua kama una uhitaji wa hela, sisi tutakupa hela. Majina yako kamili tumeshayapata, unayotumia kwa kitambulisho cha Western Union. Usijali katekela. Akanishukuru na akaomba na akatumia jina la Yesu. Baada ya kuomba, mimi nilikuwaza sana hicho kitu, lakini wakati natafakari kama dakika 20 nikashangaa simu yangu hii, bado naielewa naikumbuka, simu yangu hii, nisaidie hii simu hii, ikaunguruma meseji, naangalia meseji ya Western Union ina muamala wa dola 50,000 za Marekani, kwamba ni chea yangu ili nikubali ni respond niwe mchungaji kama hao maaskofu. Kwa hiyo anachoongea inspector, tatizo limeshakuwa kubwa na limejipenyeza mpaka makanisani na linatumia nguvu kubwa. Sasa tunashukuru Mungu. Wachungaji najua na ninyi mengine mnayajua mengi zaidi hata ya haya. Tunaogopa kuyasema wachungaji kwa sababu tuna hofu kwamba serikali itatuelewaje, na ikiwa misingi imeharibika mwenye haki atafanya nini? Nataka niwaambie na washirika muelewe, sio kila aniitaye Bwana Bwana atakayeingia kwenye ufalme wa nani? Na Biblia yenyewe imesema wengine wamejipenyeza kwa siri, wamevaa ngozi ya kondoo wakati ndani ni mbwa mwitu. Ninyi mnaona vitendo vya kijinga hivi na dalili zake mnazijua. Unashangaa mchungaji, nabii, mtume kasuka nywele, mtumishi wa Mungu kasuka, katoga sikio mtumishi na pua. Alikuwa mweusi kama katekela, rangi ya mafuta ya bunduki. Ghafla unashangaa ni mweupe kama mchungaji Rugano. Imekuwaje? Karolaiti za kike sasa hivi zinapakwa wanaume. We unatishika vile ananena rapa pa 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 rapa pa pa pa. Muwe mnatuuliza hata sisi hizo lugha tunawaambia wanamaanisha nini, kwa kuwa sio kila lugha anaongea Roho Mtakatifu. Kuna lugha nyingi wanatumia, wanasema hivi indira bakasekare robobosa karabo robosandabira. Hii neno sio Roho Mtakatifu bwana. Indira bakasekare maana yake mimi niko tayari kukuwakilisha. Robobosa karobo santa. Santa ni Lucifer. Maana yake na kukabidhi hili kundi na hawa watu kwa project yetu. Lobo sandabira maana yake fanya unachotaka, uwezo tunao. Lakini we ukimuona anaongea yanda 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 ya karamana, unafikiri ni Roho Mtakatifu. Na ndiyo maana kuna haja huyu Roho Mtakatifu tuliye naye tumpe nafasi sana, ili ainue vipawa na karama za kupambanua hata lugha, kwa sababu siku hizi na lugha za mapepo zinaingia kanisani. Lakini naomba nikwambie, wengine mnaulizaga sana, tutajuaje kwamba huyu ndio huyu sio? Biblia haisemi uongo. Mimi Amieli nikisuka nywele, hiyo ni haramu, hata kibiblia ni haramu. Nikitoga sikio, Amieli mwanaume, hii imeenda. Pua litobolewe, mweusi hivi, ushangae ni mweupe kama Mwarabu, nimekwisha. Bwana Yesu atusaidie. Kwa kujua hivi kanisa, naomba mtusaidie pia kukemea hizo vitendo ndani ya makanisa yetu, kwa sababu ili Mungu aokoe kanisa, tusitegemee tu kwamba Roho Mtakatifu atafanya vyote. Ye mwenyewe amesema yale mnayoyaweza ni yenu na watoto wenu, fanyeni, na yale msiyoyaweza niagizeni, nami nitafanya. Kwa hiyo tuombe, lakini tukemee. Na mimi vile nilivyopokea kwa Yesu, naomba nikuruhusu hiki kitu. Kuna watu ukiwakosoa, kuwashauri na kuwakemea, wanakuambia hivi, unagusa mboni ya jicho la Mungu, usiniguse utaumia. Bwana, usitishike na hilo neno. Biblia imesema zijaribuni kila roho, muone kama zimetoka kwa nani. Haturuhusiwi kumkufuru Roho Mtakatifu, ila tuchunguze kila roho ili tujiridhishe roho ya Mungu na isiyo ya Mungu. Sio dhambi, tuko sawa sawa. Na alafu tuna furaha kwa sababu Roho Mtakatifu ameshuka kwa nguvu sana, maana ni kipindi cha uamsho wa kanisa la Yesu. Hata mimi Amieli, nifanyie challenge zote na kuruhusu, nifanyie challenge, nipeleleze maisha ya kawaida ya nje, tabia, maneno, mifumo, alafu linganisha na Biblia hii. Ukikuta siendani ni shauri, ukiona ni mkali hama kanisa, maana nakupoteza. Zamani hizi ni zama ambazo sisi wenyewe Mungu ametupa akili na ametupa maarifa ya kumjua yeye aliye wa kweli, yani Kristo aliye sura ya Mungu, bila kuangalia mwanadamu. Angalie Mungu atakusaidia. Sema amen. Tikisa mkono kwa Bwana namna hii. Mungu akubariki sana. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa ajili ya mtumishi wako Inspector Christina. Asante kwa ajili ya kanisa lako la Tanzania. Asante kwa wale watumishi wako wanayotutazama kwa njia ya television. Mungu, ni wakati sasa tunaendelea na kujifunza yale mambo mazito unayoyafunua. Ninaomba Bwana ukafanyike wokovu kwa watu wako katika jina la Yesu. Amen.
Jenga makanisa na Promover. Ndiyo, jenga makanisa na Promover. Baada ya kuwezesha ujenzi wa makanisa mbalimbali katika maeneo mbalimbali nchini Tanzania, sasa Promover TV wakishirikiana na wadau mbalimbali wenye wito kama huu wa kujenga makanisa wanakuja na kampeni hii. Hii ni kampeni maalum yenye lengo la kujenga makanisa zaidi ya 20 kwa mwaka. Tunawatafuta, tunawawezesha, na kwa neema ya Mungu tunajenga makanisa yao. Hii ni kampeni endelevu ambayo tayari imekwisha anza, inaendelea na itaendelea. Shiriki sasa katika jambo hili kubwa la kipekee la kimungu. Jinsi ya kushiriki: tuma sadaka yako kwenye M-pesa namba kujumlisha 255 762 841 734. Hiyo ni namba ya Tanzania, na M-Pesa Kenya Safaricom ni kujumlisha 254 113 844 735. Pia unaweza kutuma kupitia Equity Bank, akaunti namba 3005111819273. Lakini pia unaweza kutuma sadaka yako kupitia Western Union, MoneyGram, Ria, World Remit, Sendwave na njia nyingine nyingi. Namba zote za simu pamoja na bank, majina ya usajili ni Jacktan Arbogasti Msafiri. Tafadhali wasiliana nasi kwa namba tajwa hapo juu kupitia WhatsApp ili kupata maelekezo zaidi. Hakuna kikomo wala kiwango cha sadaka. Toa kadri ya uwezo wako. Na kwa maelezo zaidi kuhusu maendeleo ya kampeni hii, taarifa zote zitaendelea kutolewa kupitia Promover TV inayopatikana YouTube. Asante kwa kushiriki kampeni hii. Jenga makanisa na Promover.
Promover TV, a home of testimonies.